Fortunately, we were able to transport 16 people. 12 of those are adults and 4 pediatric. All of them were conscious at the time upon transportation. The patients that we saw were hot to the touch. They were suffering from heat stroke, heat exhaustion.
Miili 46 imepatikana ndani ya lori lililokuwa limeegeshwa karibu na kambi ya jeshi ya Lackland jijini San Antonio katika jimbo la Texas nchini Marekani. Duru za habari zinaarifu kwamba maiti hizo zilipatikana Jumatatu ndani ya lori lililokuwa limetelekezwa katika eneo lisilo na shughuli nyingi kusini magharibi mwa jiji la San Antonio karibu na makutano ya barabara ya Cassin Drive na Quintana. Polisi katika jimbo la Texas wamesema wakati maiti hizo zilipopatikana, kiwango cha joto katika maeneo ya kusini mwa jimbo hilo kilikuwa nyuzi joto 39.4. Afisa wa polisi ambaye amenukuliwa na shirika moja la habari amesema nusu ya watu waliokuwa ndani ya lori hilo wameaga dunia na kwamba wengine 16 wamepelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu. Vyombo vya usalama nchini Marekani vimesema yumkini watu waliokuwa kwenye lori hilo ni wahajiri walioingizwa nchini humo kinyume cha sheria. Mpaka wa Marekani na Mexico ni lango kuu la magendo ya binadamu, lakini msimu huu wa joto kali jimboni Texas unaifanya biashara hiyo haramu iwe hatari zaidi kwa wahajiri. Kwingineko, viongozi wa mataifa ya G7, mataifa yaliyoendelea kiviwanda zaidi ulimwenguni, wameapa kuendelea kusimama na Ukraine kwa kuipa msaada kifedha na kijeshi wakati huu taifa hilo linapoendelea kushambuliwa na Urusi. Hakikisho hili limekuja baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuwahutubia viongozi hao wanaokutana nchini Ujerumani na kuomba msaada zaidi wa vifaa vya kijeshi kupambana na wanajeshi wa Urusi wanaoendelea kupambana kudhibiti eneo la mashariki mwa nchi yake. Aidha, Rais Zelensky akiwahutubia viongozi hao wanaokutana nchini Ujerumani amewaambia viongozi hao kwamba angependa vita hivyo vimalizike kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Mbali na kutoa hakikisho la kusimama na Ukraine, viongozi hao wa G7 wameitaka Urusi kuacha vyakula hasa nafaka kuruhusiwa kuondoka Kiev, hali ambayo imesababisha kupanda kwa bei ya bidhaa ulimwenguni. Wakati huo huo, viongozi hao wanatarajiwa kutangaza vikwazo vipya vya kiuchumi vinavyolenga Urusi siku moja baada ya kutangaza mpango wa kuzuia bidhaa za Urusi kama mafuta na gesi. Haya yanajiri huku kundi hilo la mataifa saba yaliyostawi zaidi kiviwanda ulimwenguni G7 likihitimisha mkutano wake wa kilele Jumanne tarehe 28 Juni kwa kutoa ahadi ya kifedha kuelekea juhudi za kukabiliana na mgogoro wa chakula ulimwenguni uliochochewa na vita vya nchini Ukraine. Viongozi wa Uingereza, Kanada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japan na Marekani wanapanga kutoa tamko la pamoja juu ya maendeleo yaliyopatikana katika mkutano huo uliofanyika katika hoteli moja huko Ujerumani. Chansela wa Ujerumani Olaf Scholz amekuwa mwenyeji wa mkutano huo mwaka huu. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.